Ni Kakwale TV.
Ndugu zangu wanawake wa soko la Sabasaba na ndugu zangu wote wajasiriamali, awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Kwanza niwapongeze sana kwa mwitikio wenu. Hongereni sana wanawake wapambanaji. Kwanza kabisa sisi wajasiriamali, ameanza kwa kutoa fedha za kutukopesha sisi akina mama na wajasiriamali wadogo wadogo takribani bilioni 128. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hizo fedha zipo kwenye halmashauri zetu na kwenye manispaa zetu. Kina mama na wajasiriamali wadogo ni kwenda ni nyie kuunda vikundi na kwenda kuzichukua zile fedha, kuzikopa na kuzirudisha kwa wakati. CCM oye! Mama Samia safi! Nimeona kuna changamoto za vikundi kupata mikopo, lakini leo nimekuja na serikali iko hapa inawasikia. Kina mama oye! Nimekuja na serikali inataka kuwasikiliza changamoto zenu, na wamezisikia. Na mimi kwa kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, ninaanza na baadhi ya vikundi hivi mlivyovisema. Kina mama oye! Kina mama wa mboga mboga oye! Kina mama wa vitunguu oye! Na wasamaki mpo? Na mimi kwa kumuunga mkono rais wangu Samia Suluhu Hassan, ninaanza kukopesha vikundi kama 11 vilivyoniletea hapa. Kile mtakachowakopesha mkizungushe mkizungushe, na serikali itawaongeza. Iko hapa inawasikiliza. Niko na mtendaji wangu wa kata yuko hapa, niko na afisa maendeleo yuko hapa, niko na waheshimiwa madiwani viti maalum wako hapa. Mtakosaje fedha? CCM oye!
Haya, wajiandae kikundi cha uyoga kule maeneo ya Bohari, Mama Nancy.
Nipe kimoja baada ya kingine.
Saizi ni kikundi cha uza nyanya kinachoongozwa na Mama Babu, tayari amepanda kwenye jukwaa.
Haya, nimemkabidhi shilingi 100,000.
Makofi na vigelegele. Haya, kikundi kinachofuata kikundi cha wauza uyoga kutoka Bohari, kiongozi wao Mama Nancy apande jukwani. Mama Nancy apande jukwani.
Asante Mama Nancy, shukrani sana. Asante. Haya, kikundi kingine.
Kinafuata kikundi cha madalali wauza samaki hichi kinaongozwa na dada Sara Saulo Simchimba, apande kwenye jukwaa.
Wauza samaki, wauza samaki.
Wauza samaki, dada Sara Saulo, panda kwenye steji. Dada Sara Saulo, madalali wa samaki wabichi.
Asante. Kikundi kingine, kikundi kingine.
Kikundi kinachofuata ni cha wauza samaki wakavu kinaongozwa na dada Filomena. Wauza samaki wakavu,
Dada Filomena, kikundi cha wauza samaki kiko wapi?
dada Filomena anapita hapo. Haya, kinafuata
Asante na shukrani. Asante sana. Kinachofuata
kikundi cha wauza mboga mboga kule Kazamoyo.
kikundi cha wauza mboga mboga.
Hapa kuna viongozi wawili, dada Emi na dada Sifa, wapande jukwani.
Dada Emi, dada Sifa, karibu kikundi cha wauza mboga mboga.
Mwanamke akipenda anapenda mazima, hadanganyiki kwa mali na mikogo ya mjini.
Haya, kina mama oye! Twende kikundi kinachofuata,
Kikundi kinachofuata kikundi cha mafundi cherehani.
kikundi cha mafundi cherehani, karibuni.
Mary Kabuje.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.